Ndaro. Hivi ndo vinavyompa jeuri, chukua hivi.
Oh, Ndaro wewe. Oh, mimi sitaki masiala bana na biashara yangu. Oh, sitaki masiala na biashara yangu bana.
Anayetaka masiara na wewe nani? Anayetaka masiara na wewe nani?
Mizimu wenyewe mnachukua mizimu hiyo. Vikiwaharibikia mimi sipo huko.
Mizimu vya uongo.
Chonde chonde na milungu leo, na milungu leo, na milungu chonde chonde na milungu leo, na milungu leo. Chumi chumi ingila ingila lelo ingila ingila lelo ingila ingila lelo ingila.
Sipendi dharau mimi. Hivi mimi ningeingia kwenye himaya yenu na viatu, nyie mngejisikiaje?
Emwe Baila, msituektie sauti ya uganga wakati sisi tunakujua vizuri. Tupe hela yetu.
Madogo mnadharau nyinyi na hapo hamjatoboa. Mtalipa.
Sisi tupo serious, unaanza kuigiza tena rafiki yangu. Leta hiyo hela basi. Umeshatuzungusha sana. Ah. Tunachoka na sisi bwana.
Si tuliongea tukaambiana wiki mbili nitawapa hela yenu.
Kwani wewe ufanyi kazi?
Afunga vizuri.
Ufanyi kazi hapa wewe? Unatuongelea hivyo Baila, mtakuwasha sisi tunakufahamu wewe sio mgeni kwetu, usituongelee kiganga ganga hivi. Unataka kupigana? Unataka kupigana wakati tunakudai? Yaani chetu upigane na sisi.
Mimi nimwambie hela yenu mimi nitawapa.
Ah ah, yaani usiweke vya ongea vizuri na kuwasha kibao sasa hivi cha kushoto. Ndaku mimi ndo kabisa mimi.
Lete hela.
Hebu tusikilizane basi.
Bana hebu ongea vizuri bana, mnakuzibua. Bana ongea vizuri. Tuko serious unaanza TV. Hebu ongea vizuri basi. Ili tujue tuko serious.
Ndaro. Siku hizi wateja hapa hawaji bwana. Mimi hela yenu nitawapa. 50,000 tu mimi nitawapa bwana. Mbona tunafanyana hivyo? Na tuliongea vizuri tu.
Kumbe anajua kuongea vizuri.
Ulikuwa unatuektia, si ndio? Unatuektia hapa utakuja ujambe wewe. Tupe hela yetu.
Leta hela bana.
Hela yetu si haihusiani mambo yako ya uganga uganga ndugu wangu. Unaona hutujui vizuri, au si?
Wewe tumekukopa hela vizuri kilo safi kabisa ni mpaka leo huu mwezi wa tatu hujalipa hela. Kasi mambo mabaya, mambo mabaya. Ah, sasa tutaki. Naomba hela sisi kama mtu afanye mambo yake. Sitaki, mimi sitaki vurugu wewe Sebailam. Sitaki vurugu na wewe kabisa. Mimi mwenyewe ni mweu pia.
Sawa. Eh bwana, nivumilieni ndugu zangu. Sawa. Siku hizi wateja hapa hawafiki Kilingeni, wanafanya ibada huko. Ndio maana watu siku hizi wamekauka hapa. Yaani Kilingeni cheupe unaweza kukaa hapa mpaka saa 10 aje hata mteja mmoja hapa. Watu siku hizi na ibada zao.
Wewe unajuaje kama watu wanaenda kufanya ibada?
Sina kutana nao huko kwenye ibada.
Kumbe na turubuni Jumapili unaenda kusali toba, si ndio? Ndaro. Hivi ndo vinavyompa jeuri, chukua hivi.
Oh, Ndaro wewe. Oh, mimi sitaki masiala bana na biashara yangu. Oh, sitaki masiala na biashara yangu bwana.
Anayetaka masiara na wewe nani? Anayetaka masiara na wewe nani?
Mizimu wenyewe mnachukua mizimu hiyo. Vikiwaharibikia mimi sipo huko.
Mizimu vya uongo.
Vya uongo una uhakika vya uongo hivyo?
Wewe una uganga gani wewe? Wewe una uganga.
Ndaro, oya Ndaro, mimi sitaki. Oya Ndaro.
Wewe una uganga gani?
Ndaro tuheshimiane bwana.
Shika chungu.
Ndaro. Hivyo sio vitu vya 50,000 vyenu hivyo. Ah, chukua.
Anasusa.
Subiri, sasa vikiwatokea vya kuwatokea mimi msirudi hapa nawaambia.
Vipi? Vitokee nini?
Haya, chukueni. Mkaote mandoto asieleka eleka mtajua wenyewe. Ah, sasa oya. Oya. Steve.
Huna uganga wowote. Huna uganga wowote, mimi nakwambia Bairam. Sogea.
Sinawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sinawajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sinawajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro.
Hivi unajua Ndaro kwa nini nilikutuma bando? Ili tuingie live TikTok kwa sababu waganga wengi si sio wabunifu.
Wateja wengi wako wapi digital?
We. Wateja wengi online. Digital platform. Bonyeza live basi tuondoke.
Ah, tuingie live. Ngoja tu anga la mganga huu unatisha bana. Yaani nimevaa, yaani hapa mtu anaweza kujua tena mheshimiwa. Hebu ngoja nijifunge hata mavitu hata nitishe kidogo.
We ingia bana, join.
Ukiwa hivi mtu akuamini, tuondoke live.
Ode bonyeza.
Ushajifunga funga.
Tukipata hela tunawalipa ma influencer.
Hapa tunatafuta, tunapiga kazi, tukipata hela, tafuta ma influencer Insta huko, watangaze biashara yetu, waganga.
Kamata kwa dawa yao, kamata limwijaku.
Tunawapa kazi.
Unada.
Kamata babale.
Macomedian. Wewe acha ujinga, wewe mheshimiwa acha ujinga.
Ah,
Wewe mwache Baba Levo ni mheshimiwa sasa hivi.
Kamata wakina Juma Lokole.
Wana post kina Masha.
Oya, tondoke tondoke tondoke.
Tap tap skin guys, tap tap skin. Waganga hapa. Waganga hapa, waganga hapa.
Ajile boy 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 from Mlaguzi kutoka Sumbawanga.
Ngoja kuna mmoja anasema Sikia.
La Chandara, eh?
Mwambie Steve afunue kanzu kidogo.
Ah we koma. Muone nini?
Funua.
Send roses guys, acha kutamani.
Ah, tajiri Moze, tajiri Moze.
Una baya tajiri. Oh, atatuma lozi.
Oya.
Una baya tajiri, tap tap to screen guys.
Unasikia Sudi anavyosema hapo?
Anasema
tupeni burudani kidogo.
Tuwape burudani. Muje sasa. Ngoja, ila kweli waganga inabidi tuwe tumechangamka.
Sio tunawapa burudani afa mji wateja.
Boni mwai.
1 2 3.
Njoo ufanyiwe maombi.
Njoo uombe, njoo ufanyiwe maombezi kaka. Njoo uombe, njoo ufanyiwe maombi. Njoo uombe, njoo ufanyiwe maombezi kaka. Eti, nini wewe ukiombewa tatizo lako kidogo we ukio. Hebu ngoja. Sauti ya ngapi unaimba hiyo siku?
Si ya tatu.
Amnaka sauti ya tatu ya hivyo bwana.
Ya ngapi?
Toka hapa.
Eti guys commentini hapa sauti ya ngapi?
Hebu
ukiombewa tatizo la.
Ah, amnaga sauti ya hivyo. Kwanza haipo hata kwenye listi za sauti hiyo. Ngoja, kuimba unabana tumbo na unatoa sauti. Wewe unabana nini kwa mkweli?
Nabana kubana.
Toka hapa usije ukajichafulia hali ya hewa. Hebu acha kubana unachobana.
Ukiombewa tatizo
wewe, hebu acha kubana utachafua hali ya hewa hapa. Nishajua unachokibana. Comment guys, comment guys, comment guys, comment guys. Tuwape burudani nyingine. 1 2 3. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Oh. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo.
Oh. Na na namba yako imuzungu
ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aenda kachekeshe. Wewe mzima anachekesha, eti kosa sikosa, anasema tuachane, nikamwalo nikamumwone, yona niganda ganda
na tume maganda
niganda Mungu anatumia maganga kabla ya mbwa katukana mamba. Sulisema spati bebe huyu nani? Sulisema spati mtoto mkali huyu vipi? Unachekesha nanchekesha oh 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 nanchekesha Comment guys, comment. Pole pole sana. Sikia. Mimi nilizani nimepata, kumbe nimepatikana yo. Mimi
tunapatikana Yombo kwa Rimboa.
Kumbe
Steven Moses Ndaro kutoka Sumbawanga.
Nalia, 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 Nalia.
Pole. Pole sana. Pole. Pole sana. Tunajichetua hivi mpaka jioni hapa sije mteja. Mtatuona habari. Tukana. Mwehu mwenyewe.
Sikia Steve.
Kuna mtu anasema tinye wewe.
Sikia. Hapa tukitegemea watu wa digital tu.
Tukutane baadaye, naona burudani bila malipo ni sawa na bure.
Hapa tufanye kitu kimoja Steve. We unaenda unakaa huko hivi unatafuta wateja.
Nijifiche. Wewe mkono nijifiche. Mtu akipita ndio nakuja na wewe nisikilize. Tulia nikuonyeshe, tulia. Wewe angalia laptop. Wewe angalia Ukiwa unauma ugonjwa wa kawaida unatibiwa.
nishachoka.
Sasa basi ngoja
tunatibu kulogwa nini?
Jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajona mjanja sana, mwingine anajona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana.
Vimbwanga akili kutoana, oh, simnawajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro,
Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Nalitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
oh, Steve na Ndaro.
Kwema dada.
Kwema.
Kwema kabisa.
Eh, salama.
Mambo anasemaje? Pole na majukumu.
Asante.
Karibu, tuko hapa ofisini.
Ah, asante.
Unaweza kuangalia labda ukatokea umependa kitu hapo.
Hamna kakaangu.
Unaelekea hapo sasa hivi?
Naelekea huko kwenye mzunguko.
Hebu tuone. Ah. Hebu tuone na huu. Ila madiwani mtu ushamchagua bado anakuloga vya nini sasa? Diwani wako anakuloga. Hebu njoo hapa hivi tuangalie kitu. Njoo mara moja hapa, diwani wako anakuloga. Sasa njoo mara moja, ni sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, njoo mara moja. Karibu dada. Njoo. Njoo, kuwa na amani, kuwa na amani dada, kaa hapa hivi.
Hamna kakaangu, mimi nilikuwa na haraka kidogo, ungeongea tu.
Haraka gani? Mimi nishakwambia mimi una matatizo. Wewe ulimchagua diwani wenu? Sasa kama ulimpa kula, kwa nini anaendelea kuloga? Diwani ndo anakumaliza wewe. Na unapoelekea sasa hivi unaweza kuchelewesha atakuua. Hebu kaa hapa basi nikugague. Eh? Njoo basi dada, mbona unaogopa nini wakati bado sehemu ya amani kabisa? Lengo la kukaa kilinge barabarani hivi kila mtu anaona ni kutaka watu msiwe na hofu na vilinge na waganga, muwe na amani, mjue ni watu sahihi kabisa yani. Sasa tunaweka hapa bado matuogopa ndo nini? Nonsense. Nonsense. Make sure you trust me, eh? Njoo basi.
Basi mimi naondoka.
Usifanye hivyo mrembo, njoo, eh? Wewe njoo basi, mimi kaa hapa basi nataka kukuloga. Eti kuloga, kulogoloa. Njoo basi. Diwani anaendelea na kazi yake, atakuporomosha mawe. Eh? Karibu kaka. Karibu.
Kaka samahani, ni nyie nilikuwa nawaona live TikTok.
Ya, ndio sie.
Kumbe naona mjini.
Kweli mtembea bure si sawa namuona kimya.
Karibu sana, karibu.
Aise, naombeni na mimi mnihudumie jamani, na matatizo. Yule mtu mliyemfanyia huduma online, aise, watu wamependa. Hivi kama kuna nyumba yetu tunataka kuiuza, halafu hatupati mteja, kila mteja kija anaona bahari, tunaweza tukauza?
Inawezekana vizuri tu.
Tusaidie, tusaidie mganga, tusaidie bwana. Ile nyumba ya Magomeni mlioiuza online, kila mtu kapenda, nakwambia. Naomba kaka yangu akitoka huyu dada iwe zamu yangu, nipo kwenye foreni hapa. Nani au ngoja nihudumiwe kwanza.
Hapana, no. Hapana, umemkuta huyu dada. Naomba aanze huyu dada, wewe utafuata tu, sawa? Utaratibu ufuatwe. Utaratibu ufuatwe. Huyu dada akishamaliza kulogwa, akishamaliza kuna nini kulogoloa, nini kugangwa, ndio utaingia wewe.
Huu ndo kawai. Mtolee mikosi.
Hamna, ungemhudumia tu.
Hapana.
Ah, wewe hudumiwa kwanza wewe masharaa. Sawa.
Unasikia? Nitakulogoloa tu na wewe, na hiyo nyumba mtauza kwa bei ya juu kabisa ya jumla, bilioni 10 si ngapi? Njoo basi na wewe dada. Njoo, usifanye hivyo basi. Njoo hata tuungishe ba. Dada. Dada.
Dada! Wewe! Mganga naomba
Sisi huwa inategemea.
Sasa hizi?
Sawa.
Salama.
Kwema.
Kwema, inakuwaje?
Kwema kabisa. Samahani. Mimi ni mgeni huu mtaa, ila kuna mganga wa kienyeji kwenda kumwangalia. Msikia kuna mganga wa kienyeji huko mtaa, ni mwaminifu sana. Ni mpya. Anafanya kazi zake hadharani, sijui kama una matatizo ya majini, UTI, homa, sijui nini, anatibu kila aina ya ugonjwa, umepotelewa na mpenzi, nini vyote. Hasa mimi nilikuwa na changamoto zangu, nataka niende kwa huyo mganga, maana nimesikia ni mkweli sana, namsifia sana kwa kivule. Sasa nilikuwa wametokea Kigoma, wamekuja hapa si kama unapafahamu nielekeze. Nyie si wenyeji huko?
No, sisi wenyeji hapa.
Sio atakuwa ni wapi? Yeye nimeambiwa ni mtaa huu na wanafanyia hadharani. Na ni waganga wazuri kabisa nasikia. Ni kwamba mnisaidie kuna nilio.
Sio pale.
Kwenye matambara mekundu.
Ah, afu ni hadharani kwe itakuwa ndo pale. Hebu sasa mimi na hofu.
Labda pale pale kajaribu kuangalia.
Naomba basi mnisindikize pale nyinyi mnaondoka tu.
Sina mambo yetu ndugu yangu, ungetusamehe.
Samahani kaka, naomba uniwie radhi. Mimi nataka tu ni kama kwa sababu mimi ndio mara kwanza kwenda, sijai kwenda kwa mambo ya waganga. Sasa naomba tu pale tu afu nyinyi muendelee na mambo yenu. Naomba tu msaada wenu. Saidie kaka. Samahani. Dada samahani.
Sasa jamani, sehemu yenyewe ipo hadharani pale, ambacho unakiogopa ni kitu gani?
Ah no, naomba tu mnisaidie. Naombeni mnifikishe tu pale.
Okay, sikia basi tupunguze maneno. Ah, wewe ni mwanaume mwenzangu, sisi nakusaidia lakini yasiyo tena mambo mengi. Si pale tu.
Yaani mimi nataka tu penye mnaondoka. Nisaidieni kaka zangu.
Unaenda mwenyewe?
Ah, twende tunamwacha sisi tunaendelea mambo yetu.
Twende tu wote. Ndio, nisaidieni. Kwema lakini. Nyinyi ni wapenzi au ni mtu na mjomba wake?
Simnawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Simnawajua wajamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajona mjanja sana, mwingine anajona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, simnawajua Steve na Ndaro.
Mganga naye si hayupo.
Oh, Steve na Ndaro.
Sasa sisi tunashukuru. Nadhani tumekufikisha.
Tuondoke.
Hamna, mimi ndo mganga. Karibuni jamani. Njoo ndio niwagague hapa kidogo. Karibu, acha basi. Acha basi. Oh, nishaona mna matatizo, njoo basi. Mimi ndo mganga mwenyewe bana, acha ujinga.
Wewe.
Huyu akili hana huyu.
Oh, nishapata wateja hapa Steve.
Umewapata wapi?
Mwatoa kweli.
Na akili timamu mwanetu.
Sasa hizi jamani.
Unajua akili hana huyu.
Kivipi?
Nani hana akili? Mganga mwenzangu.
Sasa sina akili kivipi?
Wewe unajiona mzima kabisa?
Ha! Wewe si nimwambia nyie, hebu acha ujinga, nishaona matatizo bana.
Tuondoke.
Ngoja. Hebu
Wache Ndaro. Kiendacho kwa mganga akirudi, nyie mnarudi.
wewe vipi? Oa, unanipiga.
Wewe.
Unanipiga. Nitakiwa.
Acha wewe. Huyo mwanamke ana UTI, wewe una
Mbona
vipi baba?
Nyie mwamala mjauona ama nini?
mwamala gani?
Nimewatumia hela yenu.
Umemtumia nani hela?
Si kwa Ndaro.
Eh?
Hii? Sasa ndo natuma 50,000 kamili bila kutolea.
Kwani mimi nilichukua shilingi ngapi kwani?
Ah.
Bwana usiniangalie usoni mimi sije nikakuzaa mimi. Toka.
Katuma 50,000.
Chukua vitu vyako basi uondoke. Twende.
Kama hapo fresh wewe chukua.
Naenda kuitoa mimi nitajua nikupe shilingi ngapi.
Wewe acha ujinga.
Na ngoja kwanza tukague. Hamjavunja vitu vyangu.
Nani kumkague nani wewe kwa mamlaka gani wewe mkague nani wewe bro?
Ah, kuvunja mkague nani? Hivi vingine vya kwetu.
Eh? Umkague na wewe kweti Fabiuka eh.
Steve. Steve. Shika hivi vya kwetu, vya digital. Hivi ni vyetu. Hiki ni chetu.
Ina maana chungu mmevunja, si ndio?
Toka nyuma ya Ndaro kala maharage huyo. Shauri yako.
Hem, toeni bwana vitu vyenu.
Okota. Okota hiyo digital.
Digital platform.
Tuanze.
Steve.
Naam.
Njoo.
Koma.
Narudishia alinipiga.
Allah! Allah! Allah!